Kwanza nawapongeza sana hichi kikundi cha JAK Real Estate kwa kuleta hii program ya upandaji wa miti, kwani kumekuwepo na uhaba sana wa miti pia na uharibifu wa mazingira, kwani wakazi wengi wamekuwa wakikatakata mazingira kwa ajili ya kuchoma mikaa au kwenda kupikia. Ila kutokana na hii hamasa wameifanya, itakuwa ni chachu kwa wananchi kuiga huu mfano kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya kupunguza vimbunga na kuleta hali ya hewa nzuri pia na upatikanaji wa mvua ya kutosha. Sisi kama serikali na mimi nikiwa kama afisa maendeleo ya jamii tutashirikiana na mtendaji wa mtaa ili tuhamasishe wananchi nao waweze kupanda miti katika maeneo yao kwa ajili ya kuleta chachu kwa watu wengine waige mfano kwa ajili ya kupanda miti. At least mwananchi hata mmoja mmoja ajitahidi kupanda hata miti miwili miwili katika eneo lake kwa ajili ya uhifadhi, utunzaji wa mazingira.
Mimi naitwa Mwalimu Alfred Mwakapalila, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msongwa. Awali ya yote niwashukuru kikundi cha JAK Real Estate kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kampeni yake ya kupanda miti ili kuokoa mazingira. Yes, mimi nikiwa kiongozi wao shuleni, mwalimu mkuu, cha kwanza nitahimiza elimu ya mazingira. Pili, nitafanya jitihada ya kuitunza hii miti kwa kumwagilia. Nitawaongoza wanafunzi pamoja na walimu wangu kusimamia swala la umwagiliaji wa miti ili azma ya upandaji wa miti hii isiishie njiani, ili ilete tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Asante.
Naitwa Laurent Mloe, ni mkazi wa Msongwa, halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hili ndugu mtangazaji, limenihamasisha pakubwa. Hata mimi pia nimehamasika, nitapanda hata miti hata 10 au zaidi kwenye mji wangu. Hata hivyo, kwa upande wa Mheshimiwa Rais, juhudi zake nimefurahi na naziunga mkono kwa sababu ameweka ruzuku kwenye upande wa nishati. Unaona, hilo nimehamasika. Tutanunua kwa bei ndogo nishati. Tutatumia nishati safi, tutaachana na nishati chafu.
Tumekuja kupanda miti, lakini kikubwa ilikuwa ni kutoa hamasa kwa jamii tunayoihudumia sisi kama JAK Real Estate Investors, sababu shughuli zetu zote za uwekezaji katika ardhi zinagusa jamii. Sasa jamii yetu tunayoihudumia, tunapokuja na huduma za kuwatafutia makazi pamoja na matumizi mengine ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji, basi tumewiwa kuona kwamba ni muhimu wakatambua pia kuwepo kwa zoezi la upandaji wa miti kwenye maeneo yao, lengo likiwa ni kuweka mvuto wa mji tunaopanga, lakini pili ni kutunza mazingira, tatu ni kuwapa faida pia ya miti ambao wataipanda. Kama ambavyo mmeona tumepanda miti ya matunda pia, lengo ni kuwapatia chakula wananchi wetu na jamii tunayoihudumia, lakini pia ni kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama tunavyoliona eneo linaonekana kuwa kama jangwa, ni kwa sababu ya ukataji miti ovyo ambao umeendekezwa kutokana na shughuli za kibinadamu, kilimo, hii miundombinu ambayo tunailima, barabara, lakini pia na ujenzi ambao unaendelea kwa kasi katika halmashauri ya mji Tunduma. Kwa hivyo kupanda kwetu miti leo kutasababisha kurejeshwa kwa ule uoto ambao tumeupoteza kutokana na shughuli zetu za kibinadamu. Mheshimiwa Rais alituzindulia kwa kuanza yeye kwanza kupanda mti. Hicho tu alituonesha kuwa anajali sana jamii yake anayoiongoza. Sasa sisi kama vijana ambao bado tuna damu changa na inachemka kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, tukaona ni vema tukaungana naye na tukamsapoti kwa vitendo. Hatukuishia tu kusoma na kusikia kwenye vyombo vya habari. Tumeona tufanye kwa vitendo na tuifikie jamii yetu moja kwa moja, tuihamasishe, tupande miti kwa wingi ili kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais ya kupanda mti wa mama inafanyika kwa vitendo nchi nzima. Na tunamwahidi tu kwamba hatutaishia Tunduma, kwa sababu sisi tunafanya kazi mkoa mzima wa Songwe na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake. Tunakwenda, lengo letu ni kusambaa Tanzania nzima, na tunataka kuhamasisha jitihada hizi ama hamasa hii tunataka kuipeleka mikoa yote Tanzania. Miti ipandwe kwa wingi, turudishe uoto uliopotea, lakini tutunze na ule uliosalia kidogo kwa ajili ya kutunza mazingira yetu na kuhakikisha yanatutunza pia. Tumekuja na hii kama suluhisho sasa la ukataji miti ovyo ambao nimesema hapo awali kwamba tutunze uoto uliosalia kidogo, kwa sababu tumeona nini kinasababisha miti ikatwe. Ni kuchomwa kwa matanuri, ni kuchomwa mkaa, ni kuni.
Basi sisi kama wataalamu kwenye sekta hii ya mipango miji na upimaji pamoja na ardhi kwa ujumla, nini tufanye ili kunusuru misitu hiyo iliyosalia? Basi tukaona tuje na hii mbinu mbadala ya kufyatua tofali ambazo hazitachomwa. Kutokuchomwa tu kutaepusha misitu yetu kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka hapa ninapozungumza, teknolojia hii tumeileta sisi JAK Real Estate Tunduma, lakini haipo mkoa wa Songwe, haipo mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, Rukwa na maeneo mengine mengi. Hivyo kwa kuwepo sisi hapa, maanake tumeokoa misitu ya nyanda za juu kusini, lakini pia tunakwenda kuokoa misitu ya Tanzania nzima kwa ujumla wake. Kwa kikubwa kilichotuhamasisha sisi kuleta hii, lengo kubwa ni utunzaji wa mazingira, ikiwa ni sambamba sasa na zile faida anuai za kikundi kama kwa ajili ya kujiongezea kipato cha kikundi chenyewe pamoja na wanachama wake, kutoa ajira kwa vijana ambao wanamaliza shule za sekondari form 4 la 7, unakuta wameshindwa kuendelea na masomo, sasa waende wapi? Wanabaki kuwa vibaka na waharibifu kama panyarodi tulivyosikia Dar es Salaam. Basi sisi tumekuja na kuongeza pia miradi yetu ili kuaccommodate ajira nyingi zaidi za vijana, kusaidia wimbi la ukosefu wa ajira ili kupambana na uhalifu unaotokea nchini. Kwa hivyo tunamuunga Mheshimiwa Rais sana kwa ajili ya usalama wa nchi, lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira. Sisi kama vijana tumejipanga na tuna mikakati madhubuti kwenye hilo. Sisi kama vijana kwanza tunakupongeza kwa kuweka serikali ya vijana, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imejipambanua kuwa ni serikali ya vijana. Tumeona teuzi zake anazifanya kwa vijana sana ukilinganisha na wale ambao umri umeenda kidogo. Hivyo sisi kama vijana tumefarijika sana kwa uteuzi zako. Lakini pili, tunafarijika sana kwa jitihada anazozifanya za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa hasa kampeni yake hii ya mti wa mama aliyoizindua yeye mwenyewe. Na sisi kama vijana kwa kufarijika huko tunamuonesha sasa kwa vitendo kwamba sisi tuko pamoja na wewe na tunakuunga mkono kwa 100%, na katika hilo tutavuka pamoja kwenye kupambana na uharibifu wa mazingira. Neno langu kwa vijana ni kwamba tusikae kulaumu na tusikae kusema kwamba serikali yao haiwajali. Serikali yetu iko makini sana na inatujali sana. Imetupa 10% ya mikopo, 10% ya mapato ya ndani kama mikopo ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Sisi ni moja ya kikundi tulionufaika na mikopo hiyo, na imetusaidia kufika hapa tulipofika na kufanya haya yote yenye manufaa kubwa kubwa kwa jamii yetu. Na kubwa ambalo vijana wanakosea ni wanapopata ile mikopo wanagawana na kwenda kufanya malengo nje kabisa na zile biashara ambazo walikusudia kuzifanya kwa kutumia hiyo mikopo. Hivyo kujikuta wanashindwa kurejesha na kuanza kugombana na serikali ambayo inakuwa iko mahali pale imewapa mikopo hiyo. Sasa kubwa kwa vijana ambacho naweza kuwaasa ama kuwaambia kwa leo ni kwamba tuishikilie serikali yetu na tuisapoti sana. Na kwa kuisapoti huko, manake hizi fursa wanazotupatia hazitakuisha kutupatia, na hivyo kutufanya kutukwamua kwenye changamoto za kimitaji na kutusababishia sasa kujikimu maisha yetu wenyewe na kuendelea mbele zaidi, kwa sababu lengo la mikopo ile ni kuwanufaisha vijana kwa ajili ya kupata mitaji, kujipambanua, kufanya shughuli halali, kujipatia kipato na kuendesha maisha yao bila disturbance yoyote.